لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. إنه أدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلم وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أيها الأخوة الكرام، إن الله عز وجل الخالق لجميع المخلوقات فضل بعضها على بعض واختار منها ما شاء. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Sura Al-Qasas aya 68 kwamba wa rabbuka yakhluqu ma yashau wa yakhtaru ma kana lahu al-khiyaratu subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Allah anasema khitab kwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mola wako mlezi huumba na huteua avitakavyo. Kwa hiyo viumbe wao hawana khiana. Baada ya nini? Baada ya uteuzi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala au kumfadhilisha mtu yoyote ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala anamtaka. Hii aya ni aya 68 katika Sura Al-Qasas. Anatuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hayo wao wanaomshirikisha Allah Tabaraka wa Ta'ala. Sasa miongoni mwa maeneo ambayo Allah Tabaraka wa Ta'ala ameweka fadhila kubwa kabisa, lakini amefanya kuwa ni matakatifu, ni suala zima la mji wa Makkah al-Mukarrama. Huu mji Makkah al-Mukarrama au Ummul Qura au Makkah kwa majina yake ambayo yaliyoitwa, lakini huu ni mji mtakatifu, lakini vile vile ni mji ambao una fadhila kubwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini iwe hivi? Kwanza kabisa, huu ni al-balad amin, ni mji ambao wenye amani. Yeyote ataingia katika mji huu basi ana amani. Lakini si hivyo tu, ni mahbatu wahyi, ni mji ambao wahi, yani aya za Qur'ani zimeanza pale. Kama hiyo haitoshi, mambo risala ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, chimbuko lake ni pale Makkah Lakini kama haya hayatoshi, kubwa zaidi ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameuapia mji huu ndani ya Qur'an. Mwenyezi Mungu anasema katika sura Al-Balad, la uqsimu bihadha al-balad wa anta hillun bihadha al-balad. Anaapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mji huu, mji ambao na wewe pia Muhammad unaishi katika mji huu. Hichi ni kiapo cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa umuhimu wa kiapo hichi ni kwamba ni kutoa tanbih kwa wale wakazi wanaoishi katika mji huu kwamba huu ni mji ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameutukuza, lakini pia una sifa nyingi ambazo sifa hizi miji mingine huwezi kupata. Sasa Mwenyezi Mungu anasema hivi kwa sababu kuna yale masharti ambayo tutakuwa kuja kuyaona kwamba mji huu una masharti yake, na wale mnafahamu. Kwanza, mauaji ya hakimu, wizi ya hikapu, kuwinda bila ruhusa, kuwinda bila kuwa na sababu maalum. Hizo ndizo sifa za mji huu wa Makkah al-Mukarrama. Bali Allah tabaraka wa taala katika sura Tin Allah anasema watini wazaitun wa turi sinin wa hadha albalad al-amin, kwamba mji huu miongoni mwa sifa zake mtu yote ambaye ataingia katika huu basi ujue yuko kwenye amani. Ndio mji ambao kipindi hiki tunachozungumza maudhui wetu kutoka mataifa mbalimbali wameingia pale kwa ajili ya kutekeleza ibada moja miongoni mwa nguzo za Uislamu. Kwa hiyo mji huu umekuwa ni mtakatifu, umekuwa na fadhila kutokana na hapo, ni sehemu ya wahi ambayo imeteremka, lakini vile vile risala ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam imeanzia pale. Lakini kama hilo halitoshi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameuambia mji huu ndani ya kitabu chake Allah tabaraka wa taala ambacho ni Qur'an Karim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan ala ma an'ama Allahu min ibadihi. Leo katika imani zimekuja nasi mbalimbali, sawasawa nasi iwe katika Qur'an au iwe ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam zinazothibitisha ubora na fadhila ya mji wa Makka. Allah tabaraka wa taala kwenye aya ya Imran anasema inna awwala baitin wudia linnasi lalladhi bibakkata mubarakan wa hudan lilalamin. Allah anasema hii ni nyumba ambayo ni kongwe kuliko nyumba zote ya Alkaaba. Sasa ndio nyumba ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameijalia kuwa nyumba ya ibada, ni nyumba kongwe kuliko nyumba zote ambayo Allah tabaraka wa taala ameiweka kwa ajili ya ibada. Lakini si hivi tu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi ya Abu Dharr radhiyallahu anhu, asema sa'altu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Abu Dharr anasema nilimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam an awwali masjidin wudia fil ardi, msikiti wa kwanza kabisa ulioko duniani. Sasa alipomuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume alisema almasjidul haram, msikiti wa kwanza kabisa ni huu ulioko katika mji wa Makka. Akamuuliza tena qultu thumma ay, kisha msikiti.
Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema al-Masjid al-Aqsa, Bait Maqdis, pia ni miongoni mwa msikiti uliokuja baada. Sasa akamuuliza kama bainahuma, hivi masafa gani kati ya hiyo Masjid Haram, yani Bait Haram na hiyo Aqsa? Mtume alisema 40 ama, miaka 40. Katika khutba iliyopita ya Ijumaa iliyopita hapa, khatibu alisema kwamba Nabii Yaqub Ishaq ndiye aliyeasisi ule msikiti. Sasa kabla ya kuasisi Nabii Yaqub, Nabii Ibrahim tayari alikuwa ameshaijenga Kaaba kwa miaka 40 iliyopita. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema 40 ama, miaka 40. Kama hiyo haitoshi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia mji wa Maka ni haraman amina. Maana yake ni kwamba damu haitakiwi kumwagika katika mji huu, ama hiyo mingine, lakini pale ni zaidi. Lakini vile vile hairuhusiwi kukata miti, vile vile hata kuwinda kuone na hairuhusiwi. Lakini hata kile kilichookotwa katika akofasi, ukiokota kitu basi ukiokote kwa lengo la kukitangaza kwenyewe, sio kimiliki wewe, hiyo pia haitakiwi katika mji wa Maka na miji mingine vile vile. Lakini hili ni ashaka kabisa kujifanya ukaokota kitu mmiliki wake ni wewe, au ukakata mti au ukamwaga damu ndani ya mji mtukufu wa Maka. Lakini si hilo tu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema salatu fi masjidi hadha, swala moja katika msikiti wangu huu, yaani msikiti wa Madina, Masjid Nabawi, anasema afdalu min alfi salatin fi masiwa, swala moja utakayoswali katika mji wa Madina ni bora kuliko swala katika misikiti mingine, illa almasjid alharam, isipokuwa msikiti wa Haram ule wa Maka, yani Kaaba. Sasa hii inaonyesha ni jinsi gani mji wa Maka umekuzwa kuwa ni fadhila na vile ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameuhifadhi. Lakini si hivyo tu, kibla chote duniani, kila anaenda kufanya ibada anaelekea Maka, anaelekea Maka ndicho kibla. Sasa hii ni fadhila, ndio maana mji wa Maka unakuwa ni fadhila, kwa sababu kila anaenda kuswali lazima aende Maka. Allah anasema wa min haithu kharajta fawalli wajhaka shatra almasjid alharam, pale kwa elekea pale. Bali mji wa Maka kila mtu anapofanya ibada, ile ibada inakuwa na daraja kubwa, lakini vile vile kila mtu anapofutiwa maasi, basi unafutiwa vikubwa kuliko, unafutiwa zaidi kuliko sehemu nyingine. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man hajja lillahi, atakayehiji kwa ajili ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, falam yarfuth walam yafsuq, hakufanya uchafu wala hakufanya maasi, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema rajaa kayaumi waladathu ummuhu, anarudi kama siku aliyozaliwa na mama yake. Wenyewe unajua kwamba siku mtu anapozaliwa na mama yake anakuwa hana dhambi, ndio kwanza ameingia ardhini. Basi na mtu atakayefanya ibada ya hija, lakini vile vile asifanye uchafu, asifanye maasi lillahi, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema rajaa kayaumi waladathu ummuhu. Lakini isitoshe mji ule wa Maka ni masra, ni maondokeo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda katika safari yake hiyo ya Isra. Najua kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam Alikwenda mbinguni Isra, na alipokwenda huko akakuta manabii wa kinabii Ibrahim, akawasomesha yeye akawa imamu, lakini vile vile alipewa baadhi ya hukumu swala huko. Sasa safari hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilianzia pale pale Maka kwenye nyumba ya Ummu Hani radhiyallahu anha. Sasa Qur'an imesajili, Mwenyezi Mungu anasema subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min al-masjid al-haram. Na mnajua wataalamu wa lugha wanasema kwamba ukiona asra imetumika basi ni safari ilikuwa ni usiku. Ndio maana Allah kubali ni aya kidogo anasema subhana alladhi asra bi'abdihi laylan, lakini nao kama safari hii ilikuwa mchana angesema sawa, hakusema sawa. Allah tabaraka wa taala kasema asra, kuonyesha kwamba hii safari ilikuwa ni nyakati za usiku. Kama nilivyosema, safari hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilianza kwenye nyumba ya Ummu Hani radhiallahu anha. Tumalizie hizi hadithi mbili hotuba yetu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la tushaddu rihalu illa ila thalathati masajid, haitakiwi kuifungia safari msikiti kwa ajili ya ziara na vitu mbalimbali isipokuwa msikiti mitatu ametaja Mtume sallallahu alaihi wasallam, almasjid alharam wa masjid rasul wa masjid al-Aqsa. Hii ndio misikiti mitatu ambayo sheria inafaa ifungiwe safari kwa ajili ya ziara. Mwisho kabisa, ndugu yangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi hii, Abu Ayyub al-Ansari anasimulia, anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema idha ataitumul ghaib fala tastaqbilu alqiblata wala tastadbiruha bibaulin wala ghaitin walakin sharriquha au gharibuha. Mtume sallallahu alaihi wasallam anabainisha wazi kwamba tunapokwenda kwenye haja zetu huko kwenye haja, basi ni kosa kujielekea kibla kufanya choo chako ndio kosa, hii kosa. Lakini vile vile haitakiwi kibla kukipa mgongo wakati wa haja kubwa nayo ni kosa. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anabainisha, anasema walakin sharikuha, ujalie kwa mashariki au gharibuha, au ni upande wenu wa magharibi, lakini ukielekea kibla kwa ajili ya kukojoa au kidogo, lakini vile vile kukipa mgongo kibla kwa ajili ya haja kubwa, Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma la tad'a dhanban illa ghafartahu ولا هما إلا فرجته ولا مريضا إلا شفيته ولا حاجة من حوائج الدنيا إلا قضيتها. اللهم اصلح شؤوننا، اللهم اصلح أمورنا، اللهم أعطنا ولا تحرمنا، اللهم زدنا ولا تنقصنا، اللهم ساعدنا لما نريد ونجنا مما نخاف بفضلك يا لطيف. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم إنا نسألك من بعد رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والنجاة من النار والفوز بالجنة برحمتك يا أرحم الراحمين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر. فاذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم وقوموا إلى صلاتكم فإن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة،